La parachichi nchini Ernest Muthomi ametangaza kwamba wakulima wa parachichi watafurahia bei mpya ya zao hilo katika majuma mawili yajayo. Hali hiyo imetokana na ongezeko la soko ughaibuni. Akizungumza kwenye hafla iliyowashirikisha wadau mbalimbali wa sekta hiyo ya parachichi kaunti ya Nyamira, Muthomi amewashauri wakulima wa parachichi kote nchini kujiunga na vyama vya ushirika ili kuwasaidia kukusanya viwango vya kutosha kwa masoko ya ughaibuni. Afisa huyo amesema wamepata masoko Uchina na India.
We want to encourage farmers to get together through cooperatives such as this, so that where we are going to the future, they can be able to process these avocados and even sell and even export directly to the market. We as the society have the network, the international network. And the challenge we have is sometimes we don't have the volumes. But we know when people get together, when farmers get together, they can aggregate the produce. Even at the moment, they can negotiate for better terms.
The rate of unemployment kwa hii country yetu iko very high. That's why I'm calling upon other youths to embrace agriculture. We have already seen in Nyamira County other stakeholders, the likes of Mastercard and Practical Action wameingilia kati ili kusaidia vijana kwa kilimo. We calling upon other stakeholders, the county government, ili waweze kuingilia kati pia waweze kusaidia vijana.
I just call upon the county governments and the government in general to support farmers with seedlings because most of the farmers are facing challenge ya ku receive immature seedlings, and at the end of the day waki transplant to the farm tunapata kwamba zile seedlings zinakufa.